Unadhani mchezo wa kesho Simba wake utakuwa ni mrahisi?
Hapana. Na ukiangalia Petro Atletico de Luanda ni timu ambayo inacheza as a team. Sawa sawa. Na mimi natamani kuona bato yao kimbinu kati ya kocha wa Simba na kocha wa Petro Atletico de Luanda, kwa sababu kuna some styles wanawiana. Ukiangalia Simba wakianza build up yao wanaanza na wachezaji wangapi? Watatu. Na kiungo wa chini huwa anashuka anatengeneza back three. Kwa Petro Atletico de Luanda wao sio kiungo anashuka, ila wao huwa wanambakisha beki wa kushoto anatengeneza back three. Kwa hiyo umbo linavyokuwa kwa Simba wakati inafanya build up ni 3 plus 2. Umbo ambalo linakuwa kwa Petro Atletico de Luanda wakati wanafanya build up ni 3 plus 2. Vita ambayo mimi naiona kubwa, vita huwa ni katikati. Ukiangalia Petro Atletico de Luanda kwenye mechi zao nyingi wanatengeneza nafasi kupitia eneo lao la katikati. Wana viungo kama kina Pedro Aparencia, kina Jonathan Toro, ni viungo wazuri sana. Nishai kumzungumza Jonathan Toro, ni kiungo ambaye tunaita ni master wa movement. Nilikuwa namzungumzia Mudathiri ya haya kwenye zile lines ambazo huwa anazifanya na kufunga magoli kwenye nafasi ambayo yeye anakimbia akiwa huru. Sasa huyu Jonathan Toro ni master katika maeneo hayo. Lakini Aparencia pia naye ni kiungo ambaye mshambuliaji ukiangalia ametengeneza nafasi nyingi sana na amefunga magoli mengi sana kwenye klabu.
Lakini huyo si ndio aliyekuja na Bravos hapo?
Aparencia.
Yes, sio? Ndio huyo, sio?
Achana na Jao. Jao
Ndio huyo, Joe Paciência.
Yule Jao Paciência. Kuna kiungo anaitwa Pedro Aparencia. Yaani kuna Jao na Jao.
Ah, okay. Kwa sababu mfano kama Joe Paciência amekuja hapa na amekuja na Bravos.
Sasa Jao Paciência huwa ni Jao Paciência
Alifunga hata bao moja kweli?
Yeah, alifunga.
Ha?
Yeah, sasa Jao Paciência ni second option ya striker wao anaitwa Thiago Reis. Yaani yeye huwa anaingia mara nyingi kipindi cha pili.
Kwa sababu mfano kama Jonathan Toro amecheza pale, yani Jonathan Toro ni kama tunavyomzungumzia Shomari Kapombe.
Yes.
Ni muda mrefu amekuwepo kwenye kikosi cha Sasa energy aliyokuwa nayo sidhani kama ni ile ile ambayo tumeshawahi kumuona nayo kwenye miaka kadhaa iliyopita.
Yes, yupo kwa muda mrefu.
Tena mimi naona mnyama kwenye mechi dhidi ya Petro ni yeye mwenyewe tu alemae, lakini anaweza kuondoka na matokeo mazuri.